Na waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi ameelezea nia yake ya kuisaidia klabu ya Gor Mahia kuwafikia malengo yake msimu ujao. Gor Mahia ilitoa taji yake ya 22 ya ligi kuu humu nchini mwishoni mwa msimu huu na sasa itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya kuwania ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mbadi alidokeza kuwa ataisaidia K'Ogalo kujiandaa vyema kwa michuano ijayo, huku akitoa changamoto kwa kikosi hicho kufikia matokeo ya kuridhisha barani Afrika. Mbadi alifichua kuwa atakisaidia kilabu hicho kupata kiwanja cha kufanyia mazoezi na vilevile kusaidia na mipango ya usafiri wakati wa mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mr. Chairman, you have not asked for so many or so much. We will see where we can fit in. You have actually presented here one that you need some support on the training ground. We will now get to granular details. You tell me how you want me to support. If it is achievable, we will support. There's nothing that will stop us from supporting. And I know if you're going to play at the continental level, we will have to come in and support you big.
Gor ilitoa taji yake 22 Jumapili, huku kinara Ambrose Rachier akisema kwa klabu hiyo imekabiliwa na changamoto ya kupata uwanja mahususi wa kufanyia mazoezi na kutangaza kuwa mikakati inafanywa ili klabu hiyo imarishe kikosi chake kabla ya kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Making certain negotiations, but we may call for your assistance. We have been training in far areas, which involves a lot of challenges. First of all, in getting together to get into a bus to travel, maybe to sport. It's called the Safaricom Foundation, somewhere almost in near Thika town. And the other facilities that we have from infrastructures and the use, the demand, booking becomes a challenge because the demand is so high. For that reason, we would want to look for an area where we could either lease or even just get some arrangement so that we are certain about training. Training is important.
Wakati wa huo, Mbadi aliizawadi timu hiyo jumla ya shilingi milioni 3.2. Bernard Okumu, Darubini Michezo.